Mabinti wengi katika hii generation ambayo tuko nayo wanatoa mimba, wanaenda kwenye uzazi wa mpango. Kwanza ni makosa sana. Moja, usiende kwenye uzazi wa mpango. Wewe hauna mme, hujawahi kuzaa wewe, na ndio maana inakuwa changamoto mabinti wengine pale unapoanza kutafuta mtoto utamkosa, kwa sababu ushakunywa vitu vingi katika mwili wako ambayo haujaolewa, haujijui mwili wako, haujui mwili wako ukoje. Kwa hiyo ningekusihi sana usifanye kitu kama hicho. Mbili, usiue, eh? Usitoe mimba. Kutoa mimba ni kuua. Biblia inasema katika Warumi sura ya 6 na mstari wa 23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na shetani ana sifa ya uaji. Usiue. Hata ukifanya kitendo kama hicho, sisi tutakujua kama binti, lakini wewe ndani yako unajijua, nishawahi kufanya kitendo fulani, mimi ni mama yake marehemu, ushaua watoto. Hacha kitendo kama hicho. Haifai kusikilizwa kwa binti mzuri kama wewe kufanya vitendo kama hivyo. Tulia ukiwa tayari, take your time. Mungu atakubariki, atakupa mtu sahihi, utaolewa kama kawaida. Lakini vitendo ambavyo vinavyoendelea katika generation yetu si vitu vizuri, hasa kwa mabinti. Acheni vitu kama hivyo, sio sifa ya mwanamke. Sifa kuu ya mwanamke, Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu nawe utakuwa na amani, na ndivyo mema atakavyokujia. Jitahidi sana kumjua Mungu. Mungu anataka nini kwa ajili ya maisha yako na atakusaidia. Sisi tunakupenda sana na Mungu anakupenda zaidi, na nakutakia siku njema na Mungu akubariki sana sana. Thank you for listening to me. This is your friend Pastor M. I love you guys.